Huyu ndo mzazi wake.
Wewe, stop it.
We.
Omera, tulia ba. Mbona leo kuna mood hivyo?
Babe, acha hizo.
Siku hivyo. Nipigie hata moja.
Hapana. Babe, mi niko na issue.
Issue gani? Issue gani?
Babe, babangu ni msick. Aki. Wale nimetumia do, nimejaribu kutafuta. Guy, babe, kwani ni nini tena?
Hakuna. Hakuna.
Imagine budangu ni msick, nimejaribu kutafuta do, nimechukua hadi advance kwa job, nimeomba hadi maanti manini, lakini do haitoshi.
Eh.
Si nilikwambia kona nini lung cancer?
Yes, uliniambia but babe, for now niko chini kimfuko.
Acha hizo babe, wewe tu ikikujanga tu ni pande yangu, unakuwaga tu chini, si uongo.
Babe, si unajua tu mimi nakutambua sivyo, ni venye sahi.
Unanitambua aje lakini babe, na kila babe kila saa unanga tu do, wewe unanga do.
Si unajua sahi ni katikati. Sahi ni katikati ya month. Si unaelewa?
Na si katikati ya month ndo kuna kuanga na advance babe.
Babe, sahi niko down for real.
Awe, kaa basi. Mi hata nishachoka na wewe.
Babe, usikie hivyo. Babe, sikiza, babe.
Wachana na mimi.
Babe, sikiza. Sikiza na sahi ni venye tu down hakuna.
Awacha, kama huwezi nipea do tunaambiana nini? Tunasaidiana na nini kusema ukweli? Wacha mimi nikatafute venye naweza tafuta. Wacha kunishika.
Babe, sio umebonda.
Guo.
So sikize. Babe, sasa uko. Babe.
And I am mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. You are a mumu man. You be mumu, you dey call other people mumu.
Si nilikwambia sina pesa. Nini? Nilisema sina pesa. Nini unanisumbua sumbua?
Halo, kijana.
Daddy.
Yeah.
Daddy, habari yako?
Kijana.
Karibu, karibu.
Ni nini mbaya? Nasikia unaongelelea hakuna pesa.
Karibu, karibu kiti, daddy.
Kijana.
Yes.
Mbona simu nakupigia na ushiki?
Daddy, ni venye nimeiweka flight mode juu. Nilikuwa nataka i-charge kidogo.
Okay, kijana.
Yeah.
Lakini umeendelea vizuri?
Na niko sambamba.
Nyasuba anaendelea vizuri?
Nyasuba ako sawa, ako sawa. Hata hamja kupatana naye, ametoka tu saa hizi.
Okay.
Yeah.
Sasa kijana, hakuna haja ya kukaa sana.
Naam.
Niko na mambo mengi.
Naam. Naelewa wewe, nakuelewa.
Sasa kijana, unajua Yusuf?
Yeah, Yusuf.
Yusuf Abdalla.
Ange namjua.
Hapa karibu na kwa kina odhisothatfyp. Huyo wamekubali kutuuzia ile ng'ombe.
Odhile. Oh, dume, ile dume.
Ile ndume. Lakini kijana, pesa inakosa.
Yes.
Tunatafuta tu pesa kidogo ya kushikilia. Unajua ile shamba ulitununulia saa hii iko mzuri, vijana ile eka mbili wameanza kulima.
Ile eka mbili. Oh.
Kijana yangu sasa fanya kitu.
Yes.
Pesa wowote itatusaidia. Lazima tushike hiyo ng'ombe.
Lazima.
Unajua tusiposhika hiyo ng'ombe saa hii, Julius atakimbilia. Na unajua mtoto wa Julius akipigiwa tu simu nge, anashika.
Awinji. Koro, niko na pesa ingine hapa kidogo.
Ehe.
Nataka uanze na hii pesa kidogo tu. Si ndio?
Okay. Kijana.
Iko sawa.
Hey. Kijana.
Unaibariki.
Ubarikiwe kijana.
Asante daddy.
Kijana. Kijana. Naenda kupigia huyo mwenye ng'ombe. Saa hii tumeshika hiyo ng'ombe. Na kijana yangu, nani ile shamba ulitununulia?
2 acres.
Nyasuba hajui.
Ajue.
Usimwambie.
Ajue aje.
Vitu fanya kwako. Vitu fanya kwenu. Vitu fanya sako.
Secretly.
Wacha mwanamke asikusupaise.
Lazima Uyoma ichange. Kwetu Uyoma lazima ibadilike daddy. Nilikwambia hiyo.
Ndio hiyo kijana.
Si ndio daddy?
Kijana, ubarikiwe.
Asante sana daddy.
Kijana. Hii ng'ombe tunachukua. Na ung'ang'ane kabla Disemba ifike.
Ndio kufanya hivyo.
Tumalize hii deni na tuchukue ingine.
Hiyo next week nafanya hivyo.
Naona nataka watu wakitembea pale waone hiyo ng'ombe, tuko na mang'ombe kwa boma.
Wasema hata ward nani? Ward alu.
Woda, erokamano. Wacha nikimbie kabla hao wajaanza.
Yes. Sawa sawa daddy, nakupenda.
Wow.
Poa daddy.
Habari.
Mzuri.
Habari.
Mzuri.
Uko poa? Naona wewe.
Na
Tu ni hivyo tu.
Nyaloka. Mimi niko na haraka. Kuna chama tuko nayo saa hii. Nakimbia.
Lakini nikikuja next time utanipikia ile chai.
Hakuna shida. Wewe si unajua.
Doge. Naam.
Wewe ni mzee.
Naam.
Fika salama daddy.
Ah, asanteni.
Haya.
Muishi kwa amani.
Asante, sawa sawa.
Haya.
Papingo Dabalaya. Big girl in town.
Una pesa, hata mimi naona una pesa kijana. Una pesa, umejua unanibebanga vibaya wewe.
Sasa shida nini?
Uko na tabia mbaya.
Aje, nimefanya nini?
Mimi nimekuja hapa nimekuambia vizuri.
Na si pia mimi nimekuexplainia.
Mama yangu ni mgonjwa.
Nimekuexplainia vizuri. Sina pesa sasa hivi.
Una pesa aje yenye ngoja ambapo mimi sioni.
Ni hatuko end month.
Mimi sioni, si ndio? Mimi sioni.
Umeona nini?
Vile nimeona tu baba yako ametoka pasi amesema asanti kwa hiyo pesa. Kumaanisha wewe hapana, wewe hapana, wewe hapana, hapana, wewe hiyo mambo yako mimi nimekataa.
Hapa sasa unataka kuniambia omera winjige mang'isi. Unataka kuniambia ati familia yangu ikose ng'ombe? Imejua vile ng'ombe.
Oh, nyinyi mnakosa ng'ombe. Hizo ng'ombe zenye mnaangalia huko ni ng'ombe zenye mliletea mama yangu wa.
Ne, nyako, sikiza.
Wachana na mimi.
Nisikize.
Ah ah, ifu.
Usini Nyasoba, usinitusi.
Hey. Wacha nikuambie kitu ya kwanza, wacha nikuambie.
Usinitusi. Familia yangu haiwezi kosa hiyo ng'ombe, siwezi taka ikose. Hiyo ng'ombe ni kubwa sana na imenigharamia.
Huyu ananiambia nini huyu? Yaani baba yangu ako hospitali anakufa, wewe unaniambia mambo ya ng'ombe.
Usiniletee.
Hiyo ng'ombe wewe mwenyewe hujanipelekea hata ng'ombe huko kwetu.
Mimi
Huko kwetu wanashindwa hata kama nimeolewa ama tunasaidiana kuishi.
nilikuoa nilikuoa ama nilioa baba yako?
Oh, kwa hivyo mimi baba yangu alikuwa ananipeana bure.
Usiniletee. Nilikuoa ama nilioa baba yako?
Kumaanisha wewe venye babako alikuzaa yeye, wewe ndio mtoto tu.
Wewe, wewe. Usiniletee ufala.
Wachana na mimi.
Tafadhali.
Mimi na wewe hapana.
Achana na mimi.
Wewe hapana. Hiyo mambo yako ni nataka kuangalia vizuri. Pia mimi utanipata. Utanipata. Unaona huyo baba yako ndio utaenda kukaa na yeye.
Nilikuoa. Ne. Usiniletee ufala.
Utaenda kukaa na baba yako.
Ni sawa, haina shida, haina shida, haina shida.
Utaenda kukaa na baba yako. Utaenda kukaa na huyo baba yako na mama yako.
Usiniletee sijui unanionanga sijui ka nini wewe.
Ati nyonyo konyo. Wewe wachana na mimi.
Na usinipoint tena.
Ni utafanya nini?
Usinipoint tena.
Utafanya nini?
Much, much, much later.
You don't know nothing, but I'm gonna tell you something.
I appreciate my best.
Karibu. Karibu. This mambo
Poa sana.
kwaje?
Venye tu naona mi siko poa.
Tena ni nini? Haki mimi hata nimechoka haki.
Condition ya dad imeworse na imeworsen kabisa.
Ai, na si madaktari walikuwa wamesema tunaenda tukiimprove. Kwani tena shida ni gani?
Okay, condition imeworsen. Saizi ako sijui wamesema sijui ni stage 4 ama 5 ama 3 ya cancer. Wamesema sijui anafaa kutolewa damu sijui na huku kwa mgongo. Then pesa imeongezeka, sio nataka 2.5 million.
Eh, hiyo nitoe wapi? Wanaongeza pesa lakini na venye sasa sina pesa. Nimesota, nimejaribu kuongea na mwenye nyumba pia ananiambia hana pesa. Na imagine the other day tu nime walk in kwake nikampata akipea babake pesa ati ya ng'ombe surely. Sasa hiyo bill ikishafika 2.5M tutafanya nini kama si itabidi tumefanya fundraising ama?
Okay, wewe personally uko na pesa ngapi juu saizi I think wote tunafaa kushirikiana ili tu at least tusaidie dad.
Wewe unasema mambo ya pesa ngapi? Odhis tangu mzee apelekwe hospitali, si mimi ndo nimekuwa nikishughulikia bills zote. Mimi ndo nimekuwa nikichukua advance kwa kazi, nimekuwa nikiongea hata na mdosi amenipea hadi loan, nimechukua loan sijui wapi. Mimi pesa zangu by sasa tumetumia almost 500,000.
Ni sawa,
Mimi zote mimi ndo nimekuwa nikitoa. Odhis sasa sina pesa yawa.
ni sawa lakini si una understand pia mi sina kazi.
Sina pesa. Wewe kijana mkubwa, si uende utafute kazi ufanye hata mjengo.
Mi sina kazi, bibi yangu alienda. Ya hata saizi hata nyumba saizi
Sasa mambo ya bibi yako hapa tunaongelelea kwa nini? Mambo ya bibi yako sasa tunaongelelea kwa nini? Mzee ako hospitali, mimi kitu yenye itabidi umefanya. Uko eligible kwenda kuchukua nini? Kuchukua loan. Enda uchukue loan. Mimi sitaki kujua this. Baba hawezi kufa. Huo mzee ametutoa mbali sana. Nitajaribu kuongea na huyu mwenye nyumba mwenye anajaribu kuniletea ujinga yake. Nione venye kutakuwa.
ningependa sana kuchukua loan but mi kila kitu imefungwa. Mi as in siwezi pata loan pahali popote. Marafiki zangu wote nimejaribu. Ndio nikuje kwako,
Odhis pia wewe unaweza ita hao wako marafiki.
lakini nimejaribu venye naweza but sija manage.
Huyu jamani jaji.
Odhis, nilikuambia vizuri sana. Kuchukua loan ni rahisi sana. Unaenda tu una apply ama una register tu online. Sasa mimi sijui hizi mambo zenye unaniambia. Mimi nimechoka. Sasa fanyaje, wewe enda tu home. Juu hapa hata kwangu hakuna kitu.
The next day.
Hai mambo.
Poa haki.
Ndio unakaa hivyo uko na stress.
Si nilikwambia mzee yako si haki na mimi sasa hivi bili inaendelea tu ikiongezeka.
Nimeshindwa nini unaniitisha pesa? Nimeona bwana yako na babake wakinunua shamba.
Wamenunua shamba tena haki ya watu wawili si mimi hata nimechoka. Hizo mambo mimi nimechoka hata sijui venye ndafanya, sijui hata kwenye ndatoa do.
Usijali, unajua maisha ya mzae ndio muhimu.
Sasa ndafanyaje shughuli ndafanyaje?
Na kwa na lawyer wangu, labda unaenda kwa lawyer wangu anaweza kusaidia.
Uko na doa ambapo tukienda kwa jaji tunaweza saidika.
Yeah, usilie. Usilie, tena tu kwa lawyer wangu atakusaidia.
Mimi nimechoka, babangu anataka kukufa.
Sawa. Usilie. Mimi nitakusaidia, si unajua mimi sijui kusaidia kwa shida yoyote.
Maji.
Usilie. Sawa.
Ni sawa.
Mimi nimejitolea nitakusaidia hadi mwisho, sawa? Hatuwezi kubali mzae akufe, sawa?
Tutaenda kotini.
Sawa. Tulia, si ndio?
Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ.
Few moments later.
Jaji nisaidie tafadhali.
Mama tulia, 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 tulia. Sababu umeshafika, tulia, nitakusikiza. Naenda kukusaidia saa hii tu. Sawa? So, huyu ndio mzazi wa bwanako. Na kuna venye amewahi kusaidia labda?
Hawanisaidiani.
Ni sawa. Sasa ninaenda kukata hii kesi, tafadhali kila mtu naomba aniangalie, sawa? Huyu ndio mzazi wake.
Wewe, stop it.
Uwe.
Omera, tulia bana.
Kijana.
Hapana, iwezekani.
Kwa nini? Kwa nini?
Don't try that. I don't know, no. Do not kill me.
Kijana.
What?
Unaona hiyo uchungu unaosikia kuhusu mzazi wako? Ndio venye huyu msichana anasikia uchungu kuhusu
Imagine, na huo wako sasa yako hai.
Hadi anasikia hivyo.
Hapana.
Wangu ndio anataka kukufa.
Sasa
Hamna utu.
Huwezi nisaidia.
Hii ni kumuua hapa live.
kidogo kidogo, hapana.
Hamna utu.
Venye umesikia uchungu sasa umekuja kutetea mzazi wako, ndivyo huyu msichana anavyosikia uchungu. So ninakuwa amuru kuanzia saa hii, huyu msichana babake alipiwa bili ya hospitali.
Imagine. Ni mgonjwa. Si ndio tuko na ujinga unanunua shamba na babangu ni mgonjwa.
Inafaa hivyo.
Unataka kuniua?
Lazy.
Case closed.
Unatesa msichana.
Case closed. Asante judge.
And what if sijalipa?
Hapana nini? Utashikwa.
That is final. Case yake ni final.
Utashikwa.
Huwezi bana. That tuende, huyu huwezi gani? Twende.